Namni matumaini hujambo mtazamaji wa Johari Media. Karibu sana katika siku hii ya leo ikiwa ni tarehe 7 ya mwezi wa 12 mwaka 2023. Ni kukaribisha sana tumepata nafasi ya kutembelea lilipo shirika la masista wa Mtakatifu Gemma Galgani. Lengo kuu hasa ni kutaka kuzungumza na mabinti ambao wamekuwa wakijiunga na shirika hili. Wao wataenda kutujuza kwa nini shirika hili na sio mashirika mengine. Mimi ni Fedi Kimbaruku, nyuma ya kamera ni Emmanuel Mosha. Karibu sana mtazamaji, na hapa niko na binti ambaye yupo kwenye maandalizi ya kuweza kujiunga na shirika hili. Sasa yeye ataenda kutuambia ni kwa nini shirika hili na sio shirika lingine. Habari,
Nzuri, naitwa Silvia Rafael Mnei kutoka parokia Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili Bihawana, Jimbo Kuu Katoliki Dodoma.
wewe ni mzaliwa wapi?
Mzaliwa wa Kigango cha Mtitaa.
Lengo la kuwepo kwako hapa hasa ni lipi?
Kupata semina kwa ajili ya kujiunga na malezi ya kitawa katika shirika hili la Mtakatifu Gemma Galgani.
Kwa nini shirika hili la Mtakatifu Gemma Galgani na sio mashirika mengine?
Baada tu ya kupata hamu ya kuwa mtawa katika parokia yangu, wanaofanya utume katika parokia ile ni masista wa shirika Mtakatifu Gemma. Niliwapenda, nilipenda pia tu hata mavazi yao, nikalipenda shirika namna linavyofanya utume na viwango vyake pia nilivipenda tu namna hiyo, nikapenda nijiunge na shirika hili na sio mashirika mengine.
Ulitambuaje kama una wito?
Katika safari yangu nikiwa darasa la 5, nilijisikia nina hamu pale masista wanapokuja Kigangoni kuja kusali pamoja nasi. Nilijikuta nina hamu moyoni, lakini sasa nilikuwa sijapata bado nafasi mpaka kufikia 2019 nilipata nafasi ya kuongea na masista, nikapata nafasi ya kwenda kukaa pamoja nao. Wito wangu ndivyo ulivyozidi kukua mpaka leo nimemaliza darasa kidato cha 4, natamani kujiunga niwe mtawa katika shirika hili.
Labda pengine wazazi walikusapoti vipi mpaka ukajiunga na shirika hili?
Kiukweli wazazi walinisapoti vizuri. Baada ya kumwambia mzazi, yani babangu, alisema ngoja nimtafute sister ambaye nitaweza kukuunganisha aweze kukupa maelekezo zaidi. Alimpata sister, niliongea naye mara ya kwanza, nikaondoka kwenda Lumuma 2019. Nilifika pale nikaishi nao kwa muda mfupi. Baada ya matokeo kutoka nilirudi nyumbani. Basi ndivyo ilivyoendelea mpaka kufikia sasa, ninaendelea kulijua zaidi shirika na ninatamani kujiunga.
Labda pengine ni vitu gani hasa umeweza kujifunza tangu umekuja na hapa wakati tumefika, naona mlikuwa mnaingia hapo,
Tulikuwa tunapewa semina namna ya kuishi katika jumuiya, namna ya kuishi na watu ukiwa kama mtawa, ni namna gani unaweza ukaishi ili kufikia malengo yako. Tumefundishwa mengi, kujikubali wenyewe, kujiamini, lakini pia kuwa na busara, hekima kama watakaji wa shirika.
ni kwa kiasi gani labda tangia umekuja shirika hili limekusaidia au kubadilisha?
Ni kwa kiasi kikubwa kwa kweli imenibadilisha, kunijenga tabia, kwa sababu mazingira ambayo nimetoka ni vijijini kwa kweli. Kwa hiyo limenijenga vizuri, tabia njema na mengine kumjua Mungu zaidi.
Kwa wazazi wale ambao bado hawajawa na ule mwamko wa kutaka kuwasaidia hasa watoto wanapokuwa labda mtoto amegundua kwamba nina wito sasa, nitakiwa niende nikajiunge na kule, lakini kuna vizuizi vinakuwepo, kwao wazazi unawazungumziaje?
Hawa wazazi na washauri kwa kweli wasipingane na Mungu, maana Mungu ndiye anayeita na Mungu ndiye anayeamua. Wakiona mtoto ana wito wasimzuie, bali wamruhusu na kumsaidia ili aweze kufikia malengo yake na mapenzi ya Mungu yaweze kutimizwa.
Pengine labda tangia umekuja ni changamoto zipi hasa umeweza kukutana nazo?
Changamoto labda tu kama mnavyoishi watu wengi, changamoto labda gomvi na nini, lakini changamoto ndogo ndogo, hata maneno ya watu kutoka nje kwamba umechagua njia sio nzuri, sio sahihi. Lakini kikubwa wale mabinti ambao wanataka kuwa masista, tunawaambia hivi, wasisikilize maneno ya nje, wasisikilize maneno ya watu mabaya, bali waisikilize sauti ya Mungu ili waweze kufikia malengo yao.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante. Na mtazamaji, bado tupo tunazungumza na hapa nipo naye mnovisi, yeye ataenda kuzungumza ni hatua ipi ambayo ameweza kuifikia.
Naitwa Mnovisi Marcela. Mimi ni mnovisi mwaka wa pili na nipo kichungaji katika kituo hiki cha Cheshire.
Nilijiunga na shirika la masista wa Mtakatifu Gemma Galgani nikiwa na wito kabisa thabiti. Kwanza kabisa nililipenda shirika, wanashirika katika utume wao waliokuwa pia wakiufanya. Kuna wakati masista wanafanya misa zao za shukrani, wanatimiza jubilei, wanafanya nadhiri za daima. Kwa hiyo ikatokea nimevutiwa kabisa na shirika hili la masista wa Mtakatifu Gemma Galgani. Ndio maana nikajiunga na shirika hili tangu mwaka 2019 nilipoanza malezi yangu hadi hapa nilipo ni mnovisi mwaka wa pili, na ninatarajia kuweka nadhiri mwakani mwezi wa 5.
Labda pengine kabla hujajiunga hili shirika ulilisikia wapi?
Shirika hili nilisikia kupitia maparokiani, hasa katika parokia yetu ya Chikopelo, Vigangoni. Japokuwa masista sio wapo vigangoni kwetu, lakini pia huwa wanarudi likizo, wanapokuja likizo majumbani mwao, basi inatokea kumkimbilia tu sista, kumuuliza, kumdadisi ilikuwaje akawa hadi mtawa. Kwa hiyo ikatokea hivyo na mimi masista wanakuja misa zao za shukrani. Sasa mimi nilipata wito kupitia misa za shukrani za masista, basi labda mnaenda kuwasherekea, mnacheza, basi nikapata chansi ya kupata nafasi ya kujiunga na shirika la masista wa Mtakatifu Gemma Galgani wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma.
Labda pengine unatarajia kuwa sister hasa lini?
Natarajia kuwa sista kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu ni mwakani Mei tarehe 2 ndipo tutaweka nadhiri zetu za kwanza.
Ni hatua zipi hasa umezipitia mpaka umekuwa mnovisi na unaenda kuwa sister hasa?
Hatua ninazozipitia katika malezi, hatua ya kwanza kabisa ni uaspiranti ambao utadumu kwa mwaka mmoja. Baada ya uaspiranti utaingia upostolanti mwaka wa kwanza ambao pia na wenyewe unadumu kwa mwaka mmoja. Na baada ya upostolanti mwaka wa kwanza, hayo malezi utayafanya ukiwa kondoa. Baada ya upostolanti mwaka wa kwanza utaingia upostolanti mwaka wa pili. Ila hapo utahama malezi, utaelekea Lumuma ambapo ni wilaya ya Mpwapwa. Malezi yetu yanaendelea ya upostolanti mwaka wa pili, na baada ya upostolanti mwaka wa pili utajiandaa kuingia novisiati mwaka wa kwanza. Na baada ya novisiati mwaka wa kwanza, basi novisiati mwaka wa pili ndipo tunaruhusiwa kutoka nje kichungaji, yani kuangalia kama experience jinsi masista wanavyoishi, kujifunza maisha ya jumuiya. Na baada ya hapo, baada ya maisha ya kichungaji ambayo tunatumia kwa muda wa miezi 6, utarudi malezini. Na baada ya malezini kurudi, kuna miezi ya kujiandaa kuweka nadhiri ambayo ni miezi 4. Baada ya hiyo miezi kujiandaa, tarehe 2 Mei ndipo tunaweka nadhiri za kwanza.
Shukrani sana. Na mtazamaji, ni mengi tumeweza, ni matumaini umeweza kuyapata kutoka hapa shirika la masista wa Mtakatifu Gemma Galgani. Nimezungumza mambo mengi sana, hivyo mzazi au mlezi, kama una mwanao ana wito, basi ni sehemu sahihi na akaweza kuwa mtawa, lakini pia akaweza kuwa sister na akaendelea na utume wake kwa ajili ya kuibadilisha jamii. Mimi ni Fredrick Mbaruku, hadi wakati mwingine.